Sasa ndio si umesema umekuja ku waste time, umekuja ku waste time.
Mbona nika waste time yangu hapa na wewe? To waste your time because you wasted mine.
Venye unaniongelesha hadi ningeweza kupeleka kwetu. Naona tu una adabu.
Mi si ati tupange nyumba na wewe, upange nyumba yako.
Unaonaje hapo? Uoni hapo ni kama utakuwa unanipea like temptation za kucheat. Si umenibamba by the way.
Eh, na unafaa kuwa ukiniambia nice words.
Yeah.
I mean, kama nimekubamba so unangoja na your ex ama your girlfriend or some, juu huwezi kuwa handsome hivi na ule mtu.
Valentine's Day.
Omo, oh.
Yeah.
You want me to be your Valentine?
Yeah. Halo, naitwa Spiley kutoka Dago. Nimekuja kutafuta mtu mwenye tutamatch na yeye kuwa na quality zenye nataka. Mtu kama caring hivi, yani si mtu mwenye ukiwa na ma stress zako ati umejilaza tu uko kando, anakuangalia tu. Na mtu bado ako responsible, mtu mwenye ako na job, mwenye tutainuana na yeye, si mtu mwenye ananirudisha chini. Hii life itaki hiyo ma disaster ya kurudisha mtu chini. And I hope I will find one.
Hey guys, I'm Anne from Githurai, here to find my perfectmatch, of course. I do work as a hairdresser and I'm here to find my perfect guy, like someone slightly taller than me, very caring. Of course, lazima akuwe amekaa smart. And the hair, I like guys with hair, so long as it's kept, nywele isikaende ngumu. Looking so good, someone who knows how to smell like some good scent, someone mwenye unaweza come up with someone, this is my person and that's so perfect for me. Yeah, and I also want someone, be there, care. I want their attention, be obsessed. Hopefully nitampata leo.
Hi, my name is Casey and I'm from Langata. Obviously, I've come to find my perfectmatch. I hope akona quality zenye nataka. Number one, he must have a great job ya kunipeleka pale I want. Car vacation, obviously outside the country. I don't want somebody who doesn't want to take care of me. I want my man to be slightly taller and cute. Sitaki kutembea na somebody and people just look at me wondering who is this guy. I want my man to be caring, loving, and always spoils me because my love language is being treated. That's all. I hope to find one today.
So hi guys, Maggie here. Nimekuja kutafuta mtu, kuangalia mchumba. Sitaki kijana. I don't want to date. I want someone to settle. And I hope to find one hapa and I'll be very happy.
Hello.
Hi.
Naitwa Spiley.
I'm Ann. Acha nikuulize tu. Hiyo Spiny ndio jina yako yenye unaweza enda nayo kila mahali tu Spiny?
Spiley.
Whatever this is, that the formal name?
No.
And why is that?
My formal name ni Miles.
Oh, so you forget your name. Okay, si mbaya. For me, okay.
Naweza kuuliza kitu?
Ask.
Just nimekuita tu kwa date na umekuja huku umevaa hivi.
Kwani ilikuwa nimeaje?
Like red, it's on Valentine. Yes, ndo nakwambia hadi ungevaa kitu yenye ina match, si kitu yenye umevaa tu inakaa tu, yani inakaa tu mtu mwenye ametoka ushago like jana.
Nimetoka ushago. Have you looked, have you had a check on yourself?
Yeah.
Who wears this such kind of things on a date? Ikofia surely.
Ni mimi, hebu angalia kwanza hizo makoti zenye umevaa. Yeah.
This is leather, baby. And it's so expensive, damn expensive that I don't think you can even afford it.
Yeah. How much?
Can you get it?
How much?
What do you even earn? What do you do for a living?
I'm a software engineer.
Software engineer.
Yeah.
For a living, you're employed right now.
No. I work for myself.
Oh, you are self-employed. That's at least you umejaribu.
Yeah.
Next.
Una earn ngapi?
I earn on a daily basis.
Like how much?
Because it's a hairdressing job, 5K least.
Daily.
Yeah.
And where do you live?
Nakaa Githurai.
Githurai slums.
Yeah. Ew, I'm not from the slums. I don't know why you have this mentality, Githurai ni slums or anything. Have you been there so that you conclude it's a slum? Wewe unatoka wapi kwanza?
Yeah. Nimetoka Dagoretti.
Wow, so high of you to say so.
Yeah.
Unatoka Githurai, umekuja Githurai ukaona ni slums.
Yeah, nishaitembea huko.
Well, I'm sorry you went to the wrong place, Dale. You went to the wrong place.
Inaonekana huko mnakula shida.
Just like you, because you're the glass of problem I'm taking right now.
Oh. Kula tu. Juu mahali umetoka, naona hadi mwili imeanza kudhoofika.
Petite darling. Huwezi elewa hizi.
Lazima nielewe.
I can't judge you, but that's your type. Tuanze kwanza, you know there's no need to kwenda ongelea hivi and maybe you're not even my type. I'm not your type. So what's your type?
Type yangu ni like mtu mwenye ako na mafurumbanya, amebeba vizuri. It's not like you. Na mtu mwenye ako light skin kiasi.
Okay.
Hatutaki kuzaa watoto wenye wanakaa like ametoka like ushago sijui nini.
Yeah, I get you because apparently you're not ticking any boxes.
Yeah.
Yeah, a guy slightly taller than me.
Unataka mtu anakaaje?
Slightly taller than me.
Unataka mtu anakaaje?
So ngoje, and that's what I'm saying. Have patience.
I'm waiting.
Duh. Do you think that's such kind of patience utapata mtu?
Yeah.
So I'm saying someone who is slightly taller, well kept hair. Abu toa kofia kwanza tuone hiyo nywele iko kwa kichwa.
Mbona nitoe?
Because formality, formality. When unatafuta mtu, I say for me I want someone who is very formal. Mtu I can take somewhere. So like, are you getting me? The formal, you can give a formal vibe. Because I see you tried bringing formal to the table and that's not what came. And ni sawa tu. So juu huwezi enda, huwezi niambia unaenda mahali na kofia kwa kichwa. I need someone with kept hair. If it's locked, locks, the locks, I mean, very nice locks, very pretty. Napenda tu nywele iko sawa. Are you getting me?
Okay.
I think you can't get it. Naona some ndengus on your head, but it's okay. I take that.
That's my hair.
Ni sawa.
Mi si kaa wewe. Umejiangalia kwanza vile umejipaka makeup.
Okay. Nimejiona. Nimejiona, babe.
Unakaa kishetani fulani hivi.
Yeah, like the devil is about to enter your life.
Yeah.
Yeah.
Umenibo.
I wish I could say the same.
Hadi sijui mbona nilikuita. Labda nilikuita tu nikubuyie food.
So hiyo yako yenye una earn, do you think that can sponsor me?
Yeah.
Ola.
I'm earning in dollars. You're earning in Kenyan shillings.
Dollars.
Yeah.
Hey, hey, Jesus, you finish me. Dollars.
Yeah.
Si mbaya. Endelea ku earn dollars zako, acha mimi ni earn shillings zangu.
Hadi hujaniambia hadi ile nyumba yenye unaishi hadi inakaaje.
Speak for yourself, babe. Umesema kitu yote about yourself.
Yeah.
Or what have you said?
Ah.
I'm trying to get how you're a software engineer, yet you go introducing yourself, sijui Spiley, Spiny, or whatever your name is.
Yeah. 'Cause I'm an actor also.
Because you're an actor, but formalities matter.
Yeah.
Mbona uende? I'm trying to get even if you're an actor, unatokea ukijiita Spiley.
Yeah, 'cause what,
Is it a role you will act ikatokea sana so that you think you can introduce yourself with that and everyone will recognize you?
yeah, people know me that way. Na nikuulize by the way, unaishi peke yako ama unaishi na wazazi?
Why?
'Cause naona huwezi jisponsor.
Does it just sponsor?
Kwanza vile unakaa.
I think you're saying this because you can't sponsor such kind of life. You don't get.
No, kwa sababu we mwenyewe hadi we mwenyewe hujivalishi.
I don't blame you. Shush it, I'm speaking.
Si uongee basi.
Then respect language, babe. Respect language.
Na respect nini?
Respect language. There is something called turn taking. When it's, I've let you speak, so when it's my turn to speak, allow me to speak. And so I'm saying, you are judging a book by its cover. I don't know. Sijui hadi kama uko na vision ya kenye unataka. What's even your vision? Can you even afford? Unaweza peleka dem yako umwambie, today I'll make your hair, your nails and everything. Can you afford that?
Yeah, 'cause I'm earning.
You're earning in dollars.
Yes.
Baby, dollars, which dollars? Do you have evidence of a dollar?
Yeah.
Toa tuone.
I don't carry cash.
You don't carry cash.
Yeah.
Everyone says that.
For my safety.
Cliche. Cliche. Yes, sana atataka kukupiga ngeta ukiwa unakaa hivi shwari. Hadi siwezi fikiria uko na dola nijiambie acha nikupige ngeta.
Si kila mtu ati ni tajiri, ati unapata ati anatembea pesa ati ni show off.
People have some type of class, babe. Huwezi niambia unakaa hivi and you expect me to say you earn in dollars. Why you lying?
I know where I live. Najua mahali naishi. Yeah.
Oh, ni sawa, ni sawa.
Na maisha yenye niko nayo.
Unajua mahali unaishi. Ni sawa, fake life.
Yeah. Not fake.
Si mbaya, we fake it till we get it.
My life, not yours.
Ni sawa, I don't fake.
Na nakwambia, unaona vile umevaa, sasa inaonyeshana tu venye tu uko. Hadi ukiwa home, you are worse than this. Yeah.
It's okay. That's why tunatafuta mtu atakuchukua vile uko. I can't afford to fake even lifestyle with you. Ah, damn. I can't.
Unadhani kuna mtu anaweza kuchukua vile uko sahi?
Hey.
Hebu angalia kwanza, kuangalia juu, kutoka juu hadi chini. Hebu angalia kwanza viatu. Viatu zenyewe zinakaa za mshosho. Hadi shosho wangu wako afadhali.
It's okay.
Hadi sijui mbona hadi nilikuita. Na ma makeup.
No makeup. Oh, yeah, you can't get them there. No, I think hadi ulikuwa una date.
Siwezi hadi
Oh, when was the last time you dated? When was the last year?
last year. Yeah.
Oh, okay. Who did what? Can you just briefly describe how they were looking? Because where briefly this it's okay, you are perfect.
Tulikuwa perfect.
Ungekuwa perfect, mngekuwa mna date sasa, ungekuwa hapa baba.
Ni something ili come up, ni something ili come up.
Ungekuwa hapa. Something ili come up. Oh, I can't do this.
Alipatikana kitu urgent, kitu yenye hatuwezi explain.
Kitu urgent inatuma mnakosana. How urgent is it?
Hatukukosana, hatukukosana.
Oh, hamkukosana. So you've come here to waste my time.
Yeah. Si ati tu
No, listen, I'm speaking.
Yeah. Maliza nikwambie.
You waste my time here na bado hamkukosana.
Hayuko sahi.
Ayuko. Ni mbinguni alienda ama?
Yeah. Alipata accident. Sikupenda kwangu. Yeah, so nataka nifanye.
Lame excuse. Watu wanakataliwa na behaving hivi.
Sikukataliwa yani. Nani amekwambia nakutaka? Mimi nakwambia hadi una bore tangu ingia hapa. Hadi sijapata na amani.
Was I an entertainer?
Kula uende, kula uende.
I wasn't here to entertain you as well.
Kula uende.
Na kasi takula utanifanya.
Sina shida, sina shida yako. Uendelee na kukonda.
Hey, thank you.
Ai.
It's okay. You don't call kukonda. It's petite. I know how to maintain my body, da.
Haiwi.
Because ulikuwa unaenda na watu wako na some acha
Sadi wewe nikikupeleka kwa nyumba, tutakuwa wanaume wawili ama tutakuwa
everyone was created perfectly in their own way. Si vile inafaa.
vile inafaa aje sasa? Wewe unakaa tu mwanaume, unakaa bradhangu.
Wewe unaona kadi naweza enda kwa nyumba na wewe?
Unakaa bradhangu.
Siwezi enda kwa nyumba na wewe kababa.
Skin color dark. Mafurumbanya hauna. Venye unaniongelesha hadi ningeweza kupeleka kwetu. Naona tu una adabu.
Kabisa. Because you're not. Mbona nitike kupelekwa kwenyu na wewe? Mbona nikae na wewe?
Hadi mimi siwezi kupeleka.
I can't.
Kwa sababu hadi una qualifications zenye nataka.
Same. Si tumalizane tu na hii kitu we wrap, we call it a wrap because I can't take this anymore.
Ama tu nipigie tu story tu nibambe.
I'm not a storyteller unless you do.
You are what? Hadi naona mwenye alikupea tu kazi tu alikuhurumia.
And that's where you go wrong. I own the salon, my love.
Cause
Sawa, I own it. It's something my parents started it for me.
okay.
Yeah.
Alafu
I invested from their money, created the whole business empire.
so unasema unapata like 5K, unalipa nyumba ama kwa mwezi ni estimation ya ngapi?
Yeah. 5K per day. Do your mathematics.
Na bado uko na maworkers bado. Hiyo ni shida tupu, hiyo ni job tu ya shida tupu. Si kitu yenye hadi inaweza tusaidia. Bado huwezi nisaidia kwa hii maisha. Nyumba yenye nalipa huwezi fikia.
Na ndio maana natafuta mtu anashughulikia hizo zote.
Ndo maana nakwambia sitaki mtu mwenye ataenda kunipea stress ati ananiumiza kichwa.
Sawa, eh.
Mimi ni mtu wa furaha. Na vile umekuja tu hapa tu hadi umeanza kunipea.
Furaha, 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 furaha. Alafu upate you go to club in such some messy places. Can you even afford Al Capone?
Yeah. I have money. Yeah.
So such a five big clubs in Kenya. Mention big clubs, you have money. That's easy.
I can go any.
Any. So mention hizo any.
Like John Walker. Any.
Five, that's one.
Cannot tell you because you are not my type. Can we go together?
Hey, hey. Continue shaming yourself. You can go on.
Nani anajiashame? Wewe umejiangalia. Kwanza hebu imagine marafiki zangu wapite pale. Wakuja watu waone ati niko na date na mtu mwenye anakaa hivi. Hadi ananiambia ulichoma photo. Huyo
It's the same case for all of us. Sasa sitaka hadi mtu anione na wewe.
anakaa mtu wa nyumbani. Unakaa kimbochi fulani hivi.
Hey, thank you.
Yeah.
Hadi mimi sitaka kuonekana na wewe. Just look at yourself. Have a clear look of yourself.
Unajiona?
Have a clear vision.
Mimi najiona, mimi cheki.
Cheki na hadi huwezi toa kofia. Unavaa kofia imeandikwa sijui mia, mia what.
Kofia naweza toa, kofia naweza toa.
Vitu high schoolers wanavaa. That's what you're bringing to the table.
Kwani nilikuwa No, I have money.
Ah, that's what you're bringing to the table. I can't take it.
Kwani wewe umesema una bring to the table nini? Because me I have money. I can buy whatever I want. Yeah.
Where's the money?
I have it in my phone.
Si utoe tuone balance kababa. Nini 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 hiyo? Money, you have money, you have money, you have dollars.
Yeah, I have money.
Toa tuone. Toa tuone.
Mbona nikuonyeshe?
Toa tuone.
Mbona nikuonyeshe?
Do you think I can even, sasa nikiona pesa ndo nita change my interest?
Na hadi nikikuonyesha itakusaidia wapi?
It won't change anything in me.
Ama unataka nikuwekee kitu?
I don't want your money.
Uende ujenge mwili, ujifurahishe, yani ile life yako naona upate tu mtu mwenye tu mbaba tu akuweke tu ndio ili ujenge mwili.
That's the goal.
Si ndio hiyo sasa? So ulikuwa unakuja hapa kutafuta nini?
To waste your time because you wasted mine.
Hadi si pia mimi nimekuja hapa nikakuona nikaona hizo ma makeup bana, inakaa mtu mwenye ametoka ushago, yani amekuja huku kuna Nairobi kutafuta life sasa. Labda nikuandike tu kazi kwangu. Uko unanifulia manguo, mbochi hivi, naangalia mamangu, hiyo.
Ew. Ew. I can't do such.
Yeah.
Umesikia nimeshindwa kuangalia wangu. Why should I even get employed by you? Why? Nitikia ni
Sababu una kakitu. Life imekugonga, kubali tu.
Hey, hey.
Kubali tu.
I don't admit to losers. Because you're a loser, I can't admit to one.
Why am I a loser?
Because you look like one.
Explain. You cannot look at somebody like this.
You look like Aya, if you're not a loser, why wear such a branded thing? Like this brand. Talk of here to you're not a loser. If you're not a loser, a software engineer, behave like one.
You
A software engineer cannot have unkempt hair, dressed in such kind of a shirt. Like ulitoa tu from nowhere.
want me to remove my cap here? That you can see me properly, okay?
Remove it. If you want to remove it, remove it.
Okay.
Hey, can't take that. Guy, ni kabaya aki.
How do I?
Ni kabaya aki.
Nakaaje?
Eh?
Hadi siwezi kubamba.
Unaweza vaa tu hiyo kofia tu.
Yeah. I can wear it.
Vaa tu juu, eh?
'Cause you are not my type. Hadi vile unakaa.
Cannot manage it. I cannot. Malizana na agenda yako nitoke hapa. Eh?
Heri hadi utoke. Mi hadi hujanibamba.
Kabisa, hadi mimi hujanibamba.
Hadi sijui mbona nilikuita huko. Hadi huwezi omba manguo. Heri tu uombe.
Mbona niombe when I own a closet?
Ama ungeniomba pesa ununue manguo.
Borrow a beggar. Si nitakuwa naharibia hadi babangu jina.
Kwani wewe ni?
Eh. You don't know my dad.
Unakaa bega, unakaa wale wasichana wanakaanga huko tao.
At least iko Koinange.
Si unasema unakaa hao. Heri hadi
Ningekuwa huko ningekuja ni waste time na wewe hapa. Mbona nikae ni waste time yangu hapa na wewe?
sasa ndio si umesema umekuja ku waste time, umekuja ku waste time.
To waste your time because you wasted mine. You didn't get the ending point. You wasted my time.
Mimi hadi tangu ingie pale tu mimi niliona tu nikao ni shosho yangu amekaa.
Hey.
Hadi sijui hadi uko na age, uko age, uko old.
Wewe uliona shosho? Mimi niliona bibi ya Maito. Niliona bwana ya Maito. Unajua Maito ni nani?
Mbona nimjue?
Shosho ya shosho yangu sasa niliona wewe unakaa tu bwana replica. Yaani wewe na Mau Mau sio ni difference. I'm trying to get the difference but I'm not getting it.
Eri mimi, eri mimi. Umejiona wewe. Yaani ni vile tu umeingia tu pale tu nikaboeka. Yaani hadi mood ikashuka. Mimi nakuanga mtu mwenye ni mcheshi. Yaani hadi ucheshi yangu yote ikaisha. Kai! Hali unakaa funny.
I will go change, I give you a mark.
Unakaa chure.
You're so funny.
Hali umetoka unakaa kachura kametoka kwa mto saa hii.
Very. Si ndio?
Eh. Sasa unajiona. Kula tu shibe tu walai, ujenge mwili. Hiyo ndio kitu ya maana. Na umeshe matiti kiasi. Sasa hadi ukitoka hapa hadi ujue mtu alikupea advice.
You nifuate advice yako. Kwani nataka nikosee watu in future?
Enda tufuate hiyo advice. Hadi unakaa, mimi nimekwambia tu unakaa bro yangu. Hadi sijui mbona hadi nilikuita date. Wewe enda tu. Hadi story zako sidai. Umesha bo, hadi umeniharibia siku. Sasa nyaga kubwa kubwa, una bo.
Suja, ukimaliza ukuwe blue band, ukitoka hapo ukitaka kuwa asali, fanya zote.
Si nishajaa, mna bo. Nani amekwambia nataka kukua hivyo?
Nimejam. Umejam, who says umejam?
Nishaja. Yaani ni vile tu unakaa, yaani ni vile tu unakaa.
Cliche. Yani, when I see you, I see the embodiment of cliche. Everywhere cliche. Cliche. I earn in dollars.
Eri mimi, wewe umejiangalia eh.
My money is in a phone.
Umejiangalia eh. Hadi mtu mwenye atakuwa tu ni ule mtu mwenye ame lose hope na maisha. Labda ako huko tu na madepression, HIV, vitu kama hizo, ame lose hope na maisha. Hello.
Hi.
Naitwa Spiley.
Mi naitwa Casey.
Casey. What a good name.
Thank you.
Nakaa jina sister yangu.
But si mimi.
Kama mtakuwa matwins kwa nyumba hivi. Maji.
Tutaona, tutaona tu.
Alafu si ukule.
Si kwanza tunajuana.
Si ukule tu, hii chakula ni yako, nimekubuyia.
Najua ni yangu, basi kwanza tuna communicate.
Mhm. Yeah.
Mm.
Mhm. Na umesema home ni wapi?
Ah, home ni Lang'ata.
Lang'ata.
Mm.
Niko nakujua. Mimi naishi hapa Dagoretti.
Oh. Oh, huku tu.
Yeah.
Oh.
Mhm.
So unafanya kazi gani?
Ah, mi ni software engineer. Yeah.
Oh.
Yeah. Na wewe?
Oh, so unaweza ni maintain.
Yeah.
Okay, that's nice.
Lakini si ni kumaintain kila kitu.
Oh.
Bado kuna nitakiwa kuna hand kiasi tu ya yako tu.
Oh, obviously.
Yeah.
Ah,
Si kunichokesha akili. Tunataka mtu mwenye pia yeye anajaza jiinua.
sanda.
Si kunirudisha nyuma.
San. Oh, sanda kuchokesha je akili.
Like, yani unapata ni kila kitu ni mimi tunategemea. Ukitaka kuenda hapa ni mimi. Yani hadi una ile pesa yako ya mfuko.
Oh.
Yeah.
Oh, yeah, ni poa.
Mhm. Alafu umesema unatafuta mwanaume anakaa design gani hivi?
Ah, obviously, mwenye anani spoil, anani treat poa, anani treat ka baby girl.
Mhm. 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 Baby girl.
Yeah.
Yeah.
Eh.
I like that.
Mm.
Mhm. Alafu una job hivi?
Eh, niko na job. Na do nails. I'm a nail technician.
Nails.
Yeah.
Okay.
Mm.
Na unaishi home kwenu ama kwako?
Ah, kwangu obviously. Eh, kwa wazazi tuliacha kitambo sana.
Kwako. Kwa hivyo tunaweza saidiana.
Eh, tunaweza saidiana.
Yeah, unaweza kula. Yeah.
Mm.
Ama hupendi hizi chakula?
Iko sawa.
Uko sawa na hiyo?
Eh, iko sawa.
Mhm. Nimeona ni kama huitaki ama iko na mafuta mafuta hujazoea.
Ah, iko tu sawa.
Yeah.
Mm.
Alafu kwa hii Valentine's nataka mtu akuletee nini, like what?
Ah, ya kwanza, money bouquet obviously.
Mhm. Ni bouquet.
Nani hataki money bouquet?
Na si umesikia pesa ilikataliwa, pesa ya Kenya ilikataliwa.
Ah, tutasort. Kuna vile tu ataiweka.
Nataka nishikwe.
Ah, you can always do anything for the one you love, bana.
Mhm.
Eh.
E, nishikwe tena, nani atakuja kunibail?
Ah, tutajua.
Mm.
Si una lazima tu ufurahishe mwenye unapenda ama
Nikimfurahisha, shida mimi ndo naingia kwa shida.
aje na unamfurahisha.
Kwanza wewe ni tribe gani hivi?
Ah, mimi ni mkali.
Mhm. Mkale.
Mm.
Naweza kuletea nini? Maua tu iko sawa.
Ah, maua pekee, hakuna kitu ingine unaweza ongezea hapo.
Kubali tu. Labda nikuletee kitu ingine kama surprise. Iko aje?
Itakuwa poa. Eh, itakuwa poa.
Mhm.
Mm.
Alafu mimi utaniletea nini?
Ah, wewe nikiona hivi.
Mhm.
Kwanza nakuletea kofia yenye haijaandikwa mea culpa.
Kwa nini?
Ah, ah.
Mhm.
Unajua ukivaa hiyo mea culpa unakaa ka hiskula fulani tu. Eh, so nakuletea kofia yenye haijaandikwa mea culpa.
Najua naweza kuambia kitu.
Niambie.
Nikikuja hapa, nilikuja na like character ya mtu mwingine, ndio ili nione mtu mwenye tutapatana naye kama tutaendana. Yeah.
Oh, mm.
Mhm. So nilikuwa naangalia kama atakuwa ananiangalia vizuri, like how. Kama like unaweza niangalia nikidress like niambie hii hapana.
Sasa ndo nimekwambia hiyo mea culpa tunaitoa.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio naweza kugift.
Okay. Alafu what about you?
Mimi aje?
Unataka tukufanyie nini? Like yeah, sikuoni ukiwa perfect sahi.
Oh, obviously siko perfect.
Mhm. We have to change this life.
Yeah, we have to change this life. Bado nashukwa na nafaa kuwa na mawigs, you get.
Mhm. Mm. Mawi kalikali hivi hivi.
Yeah. Kali kali hivi.
Yeah.
Sasa unajua hapo 50% lazima tu utoe.
Mhm.
So umesema tunasaidiana 50-50.
50-50 si shida.
50-50.
Lakini at some point unaweza pata mimi ni mgonjwa. Utanitekea.
Obviously, ka tutakuwa something mbu hivi.
Mm?
Obviously lazima ni take care of my hubby.
Mhm.
Unajua?
Na ndo nimekuuliza unataka mwanaume ako na character kama zipi yani.
Okay, so caring, ako ready to spend on me, ako willing to share anything with me.
Nione tunaweza pelekana. Mhm. Okay. Mhm.
Yani tusinini na hacheat obviously, hakuna mwenye anataka cheater, mwenye ana cheat.
Na like ukinipata na like rafiki yangu dem, unaweza react aje?
Atuwe situation gani kwanza?
Like najua mi nafanyanga acting.
Mm.
Yeah. Sasa unaweza nipata kwa movie yoyote yani nikiwa na dem fulani hivi tukiwa tumeshikana, unaweza feel aje?
Ah, si mna act.
Kwa hivyo hiyo ina sababu yoyote.
Okay, kuna kutakuwa nako ka jealousy, but mna act na una earn hiyo pesa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa itabidi tu nimezee, like nivumilie.
Unavumilia tu utakubali.
Yeah.
Mhm. Na how old are you by the way?
Mimi niko 23.
Mhm.
23. Okay. Difference of one year.
Ah, mi ni mkubwa wako ama wewe ndo mkubwa wangu?
Si obvious mimi ndo mkubwa.
Ai, kwani lazima tu the male akuwe mkubwa?
Mbona?
Si lazima.
Walikuwa wanataka nikuwe mdogo, yani ulikuwa unanikalia. Yaani unanipangia kila kitu kaa, yani ni kama mamangu tu unanipanga. Fanya hii, mimi ndo niliona chini mbele yako, fanya hii.
Ai, ai. Si sometimes tu like kwa like the male akiwa mdogo si mbaya. Si ati tutakalia hadi ni one year, saa ID make difference.
Alafu najua mimi napenda demu mwenye ako natural. Uko ready kuchange?
Natural aje? Natural aje?
Makeup.
Ah, hiyo zi man.
Makeup hutaki kuchange?
Sio sita change. Ni either unikubali hivi ama ikae.
Mbona?
Ah, makeup ni kitu fani ya kufanya. Yaani ni like na enjoy kufanya makeup.
Yaani si ati ile yenye unatokea nayo mahali, yaani nikitokea na wewe tukue natural.
Ah, si kila siku. Si kila siku ndavaa makeup.
Yaani
Si hadi but si ati ina depend na place tunaenda.
utakuwa natural. Yaani umesema hapo kwa makeup haiwezi.
Yeah, haiwezi.
Hii itakuwa ngumu. Na mtu mwenye unataka mrefu, medium, mahali popote ama mimi niko sawa.
Eh, hapo kwa urefu ndio nilikuwa nataka hapo
Yeah. Ndio nimekuja kwa point sasa.
Eh, nataka mtu mrefu.
Hebu nishangaze. Mtu mrefu kama mimi.
Ai, wewe unajiaminia wewe ni mrefu.
Mimi ni mrefu ama tunatoshana maybe.
Oh, kama unajiaminia wewe ni mrefu, hiyo ni sawa.
Okay. Kwa hivyo unaweza taka kuenda na mtu kama mimi nikiwa mrefu.
Acha kwanza nikule. Juu hii chakula inapoa.
Kula ujenge mwili.
Hebu onja. Onja.
Ni tamu.
Ni tamu.
Jua mimi sijazoea hizi chakula. Yeah.
Wewe unakulanga nini?
Pizza, ugali.
Unapenda pizza gani?
I don't like chapatis.
Which kind of pizza unapenda? Ni pizza gani unapenda?
Like meat, spices kama hizo.
Oh, sawa. Tamu.
Niko sawa.
Niko sawa.
Unapenda chakula gani by the way? Your favorite food? Yeah.
Mimi ni mtu wa kuku.
Yuck.
Napenda kuku sana.
Don't do chicken.
He, ka hudu chicken unadu nini?
Mimi, I eat meat.
Yeah.
Na mtura. Yeah.
Ah, mtura.
Unapenda mtura?
Ah,
Nikikupeleka pale base hiyo. Yeah? Unaonaje?
base wapi?
Si mtaa yetu.
Eh, mi sikulangi mtura. Niko allergic to mtura.
Ah, mbona?
Hai,
Na ni nyama kama nyama.
si nyama. Si nyama. But niko allergic.
Labda nyama choma, nikienda huko nikubuyie nyama choma nikikula mtura.
Bas, now we are talking.
We are good there.
Yeah.
Yeah, I like it. Na nikikwambia mimi naishi kwetu, utatekaje?
Eh, unaishi kwenyu aje na we ni engineer?
Naishi kwetu, naishi na wazazi wangu.
Na si we ni engineer, kwanza mbona unaishi na wazazi?
Yeah. 'Cause nataka kutengeneza life yangu, yani ikae vizuri, yani ni invest na nijenge nyumbani. Lakini bado rent nalipa. Si ati nakaa na wazazi wangu nyumba moja. Like apartment.
I feel like wanaku limit, like hautakuwa na, like you don't have your privacy.
No.
Eh, sasa like
Nasema niko na nyumba yangu iko na four rooms apartment. Wazazi wangu wamechukua moja, mimi nimechukua moja, brother yangu pia ako hapo.
Eh, sasa yeah, hiyo ni ngumu.
Yeah. So unasema ni state ya wazazi wangu niwaachilie tu.
Ah, mi sijakataa utake care of your parents, but hiyo kuishi na wao, ai, hiyo nayo ni ngumu bwana.
Kwa hivyo huwezi taka mtu mwenye anaishi na wazazi bado.
Sasa aje?
Nalipa rent, nalipa apartment, nimeleta wazazi wangu closer to me.
Aya, ebu imagine hii scenario, tumeenda na wewe huko kwenyu na wazazi wako wako, ita create picture gani?
Kwani si unataka mtu wa kukuoa, si ndio? Si ni kweli?
Si,
Na so au utasema like unataka mtu mwenye anakaa kwake. Yaani ni move kutoka huko niende kwa.
Kwako, eh. Juu obviously mtu akikaa kwake mi nafeel kuna hiyo privacy.
Si niko na room yangu.
But room is not enough. Room si enough.
Like how?
Sa Imagine tu hiyo scenario yenye tuko hapo and then wazazi wako wako hapo na maybe hiyo room yako iko na TV.
Iko na kila kitu, ni apartment.
Oh.
Yeah.
Oh.
So nataka kumaanisha like nitoke kwa hiyo life, niwache hiyo nyumba, like tukomboe yetu tukuwe tunaishi na yeye. Nataka mtu kama huyo.
Hiyo ni time ya marriage. Hiyo ni time ya marriage.
Lakini sasa hivi venye tuna date, tukae tu huko. In case nikikuinvite na kuintroduce kwa direct, wanajua nyewe ni mtoto wako na mtu.
Hiyo ni sawa.
Unaonaje?
Hiyo ni poa.
Ni poa yani, lakini uitikine kana ile psyche, ile nguvu ile ile.
Oh, sasa ni poa. Like iko tu sawa, iko tu sawa.
Tunajua mi sitaki kutoka kwa wazazi.
Sasa ukioa utakaa tu bado kwa wazazi.
Nitakaa na wao juu walinishughulikia.
Hautaki kuenda ku venture on your own.
Nataka nione wazazi wangu wakiishi maisha mzuri.
Sasa pia ukiishi kwako bado ataishi maisha mzuri.
Yeah. Hapana. Nataka nikijua kama wako na shida fulani nawasaidia.
Sawa. Aya, we ni first born.
Mi ni last born bado.
We ni last born.
Yeah.
Bado huyo first born wenye wanaishi kwa hizo apartment.
Nimemweka hapo juu ni brother yangu.
Mbona una okay, sawa.
Nataka familia yangu tuishi pamoja.
So like kwa familia yako wewe sasa ndio ume achieve more.
Hapana, sijasema nimeachieve more.
So umesema umeweka brother yako
Yeah, mi ndo nilimuita akae hapo.
na akakubali, ako na bibi
Akakubali cause bibi, yeah, kuna bibi.
na watoto.
Hapana, ako dating pia.
Ay, sawa.
Ni ngumu?
Ngumu.
Si ngumu.
Ni ngumu.
Si ngumu.
Ni ngumu walai.
Ni ngumu aje explain.
Ai, wewe huoni hiyo kitu hadi
Si ngumu.
haifurahishi.
Inafurahisha.
Ai.
Ni kama nikuulize, unaweza kubali wazazi wako wateseke?
Sasa si hapana, but nitakuwa hapo like kuwa, like obviously hawatateseka na niko alive. Si kuna wenye wanaishi okay kaa mimi
Unaishi kwako?
naishi kwangu na bado nashughulikia wazazi wangu.
Sasa unasema niache hiyo nyumba yangu nikuje tu tupange nyumba ingine kando. Unaonaje hapo?
Si ati tupange nyumba na wewe, upange nyumba yako.
Si nataka msaidizi, somebody we can help. Mwenye anaweza nisaidia kujiinua ni kujiinua. Si mtu ananirudisha nyuma.
Sasa kujirudisha nyuma aje?
Sasa hebu acha nikuulize swali. Si wewe umerent kwako, si ndio? Sasa si pia mimi nimerent, lakini naishi na wazazi, nimekwambia hivyo. Hebu imagine, nitoke huko kwetu nikuje nirent mahali pengine. Unaweza come? Nakubali.
Like nikujange kukuvisit ama nikujange tuishi na wewe na bado tuna date?
Ukuje tuishi na mimi. Yeah.
Ah, mi zi bana.
Unataka mtu mwenye mtakuwa like, kwani nini unaogopa?
Si hivyo. We, hebu imagine hii scenario tumedate tuoane, hiyo uso ndo naiona sijui for like maisha yangu yote.
Huoni hapo ni kama utakuwa unanipea like temptation za kucheat? Juu niko na mtu ndio, lakini ako mbali.
Si ati niko mbali, kwani hujui kwangu, kwani utakuwa unajua kwangu na kwani mimi sitakuwa najua kwako.
Ami? Sinajua kwako. Si unajua time yoyote.
Sasa utakuwa unakuja. Hey.
Juu mimi ni mtu mwenye napenda like clubbing, dancing, hiyo vitu kama hizo.
Nani apendi, nani at this era apendi clubbing na dancing?
Napenda sherehe. Na kaa ngumu. Mimi nadhani wewe ni church girl hivi. Mwenye hadi tukipata watoi hivi hadi unaweza enda kuwapeleka out. Mimi nikienda clubbing. Sasa si wote ni wa sherehe.
Mbona wewe uende clubbing mimi nikae na watoto?
Si ya maman, si wewe ndo mama yao.
Au make sense?
Ina make sense cause hebu imagine mimi naenda clubbing, wewe unaenda clubbing.
Yes.
Nani atashughulikia watoi?
Si ati naenda clubbing kila saa.
Yaani unapata hadi wanakuwa na njaa.
Na we mbona unaenda clubbing bila mimi?
Like kuna zile siku nitakuwa nakuchukua. Lakini kuna sometimes nafaa kwenda kuchill na maboys.
Unaenda clubbing na nani?
Na maboys bado.
Oh, sawa.
Yeah. Hii iko sawa? Mbona?
Hai, we mbona uende clubbing mimi ndo nibaki hapo na watoto?
Si sasa tutawaacha wapi? Ama tuende na wao? Nataka tuende na wao clubbing.
Ikibidi tunaweza.
Watoi.
Umebeba mmoja mgongo, mimi nimebeba huyu mwingine hii side ingine.
Na tumeongelea watoto haraka. Hey.
Si lazima tukuachieve, yani nikujue zaidi, wewe uko type gani?
Oh.
Like utakuwa yani mtu mwenye don't care, yani tutaachanisha tu watoto tu hapo.
Ai.
Jando hiyo inawavuruga.
Mbona tuachanishe watoto hapo?
Yaani unasema like some days tunawapeleka out, tunaenda tunawaacha huko.
Oh.
Si ndio?
Obviously. Yeah.
Alafu sisi tunaenda clubbing kama ni clubbing. Lakini najua mimi nilikuwa natafuta mtu mwenye yani hayuko into clubbing mostly.
Mbona?
'Cause hii scenario yani mimi natei, wewe unatei bado. Like tuna build future gani?
Ai. Asa mi ndo wewe uende clubbing, nisiende clubbing.
Yeah.
Juu haifai ama ati haifai.
Yeah. Yeah.
Si ati uko na reason na wewe unaogopa naweza cheat. Si ni ati haifai.
Si hivyo. Si hivyo yani. Yani hebu imagine tumeenda clubbing na wewe. Tumelewa si wote tumerudi kwa nyumba. Yani hadi watoto watatuonaje?
Ai.
Hebu imagine uko na mtoto na anaona mama yake bado ni mlevi. Unajaribu kuangalia hiyo scenario.
Na akiona babake akiwa mlevi kwani hiyo scenario haionekani?
Mimi naweza enda nitei alafu nirudi nikiwa bado fiti like
Sasa hivyo ndo inaweza kuwa. Si ati always like scenario lazima ukuje kwa nyumba kama umelewa, umezima. Unaona?
yako inakaa ngumu.
Wewe ndo unafanya ikae ngumu.
Inakaa ni kaa hatupatani. Inakaa ni kaa hatupatani kabisa, hatupatani.
Yeah. Mm.
Ulikuwa umeanza kuvibe fiti lakini saa hii naona ni kaa hatupatani.
Mm. Oh.
Umeanza kuleta ile vibe ya hii familia ni kama itaenda hivi iishe.
Utaisha aje?
Yaani hebu imagine hadi tukienda ushago unapata ni kama tutapeleka watu ushago.
Mbona mi siwezi peleka watoto wangu ushago.
Juu
Mbona niwapeleke ushago na wako na kwao na huku?
hebu imagine upate life sometimes ni hard. Mi kazi venye nilikuwa nafanya kazi nimegonjeka sifanyi hiyo kazi.
Nawapeleka watoto ushago.
Sitabidi tuwapeleke ushago. Yeah.
Ushago of all places, ushago.
Eh, ushago.
Si ati utatafuta kazi, work hard.
Utafute kazi ingine.
At least tusaidiane tuone vile tutawaraise ni kupeleka watoto ushago.
Itabidi ndo ili tukijijenga.
Hiyo ndo the only solution umecome up to nayo, kupeleka watoto ushago.
Juu, hebu niambie tuwakalishe tu huku Nairobi wakule shida. Ndio nimekuuliza unakea kweli? Uache uende klabi. Tena shida ikitokea upate watoto wako hapo tu wana starve tu na ushago kuna chakula. Unaonaje hiyo story?
Ebu rudia kenye umesema juu sikuget.
Nasema umeleta scenario ya kwanza, mambo na clubbing. Yaani si wote tuende tukalewe, tujifurahishe, watoto wako hapo tu wanaumia. Wana wazazi, wazazi walishaenda.
Sawa.
Tukirudi, si wote tumelewa, saa hatuwezi kuja kuwapikia nini nini.
Kwani mtu anaamuanga tu asubuhi moja tu, hey, acha niende leo clubbing. Juu nataka kwenda clubbing na najua vizuri yako na watoto.
Si naweza itwa hadi na maboys marafiki wangu, marafiki zangu tutoke.
Kwani si inaitwa naona kuna kitu inaitwa planning.
Labda unasema tu plan, mimi nikae na watoto nyumbani, uende club, si ndio?
No, like no, like inaitwa kitu ikitokea, you just plan.
Mhm.
Yaani una plan tu hapo vile utafanya.
Tunaenda si wote.
Kwani kuna shida gani?
Unabebana na watoto unaenda club na wao.
Si, naona nasema kuna hapo katikati kunaweza plan.
Mm. Kama tuachie majirani,
Mbona uachie majirani?
tuambie tunaenda wapi tena.
Hii.
Hii hapo inakaa ngumu, ndio maana nimesema nataka mtu mwenye hayuko type ya clubbing, nini nini, masherehe. Labda nikimuita mahali nimpeleke like out, kitu kaa hiyo. Napenda mtu kaa huyo.
Ayo. Kani hivyo basi I hope utapata huyo mtu mwenye hapendi clubbing, hapendi masherehe na anataka kupeleka watoto wake ushago.
Mhm. Yeah. Mhm. Si nasema ushago, tunaweza wa raise upate maisha ni mzuri.
Mm. Mm. Mhm.
But kuna sometimes maisha hukuja, unapata ile site ulikuwa unafanya kazi kwanza umeblokiwa.
Mm.
Juu mimi ni software engineer na design na develop website.
Mhm.
Hiyo site nikuje nifungiwe.
Mhm.
Wewe mahali ulikuwa unafanya kazi, nafanya kwa nails. Si ndio?
Mhm. Mm.
Upate ile pesa yenye unapata, ipitishi majukumu vizuri, kutulisha, kulipa hiyo nyumba, kupeleka watoi shule. Unapata hivyo sasa. Ndio ili tujiinue tena itabidi sasa tu come up na plan uende kwanza nyumbani.
Mbona niende nyumbani? Mi siwezi enda nyumbani na oh, watoto.
Si wewe uende, tuwapeleke nyumbani, tukishajenga maisha tena turudi. Warudi.
Hakuna vile utaniambia ati sisi wote tutakuwa drained. Kaa hivyo, kuna kitu inaitwa savings.
Mm.
Si ndio?
Savings ziko, si ndio?
Eh, si you just work with it.
Lakini huwezi tumia savings zote bila plan B.
Si ati hivyo, hizo savings ndio zilikuwa si ilikuwa plan B yako, si ndio?
Hebu imagine tu assume umesave kitu kama 100K, si ndio? Unahitaji kulipia watoi shule, nyumba ndo hiyo. Mtakaa hapo na hiyo 100K for how long?
Kwani huwezi fikiria business idea uanze?
Unaweza fikiria, shida nasema kabla ikuje kupeak, si unaweza wapeleka nyumbani kwanza.
Ami sipeleki watoto nyumbani.
Wanasema ni Nairobi, ni Nairobi.
Ni Nairobi, ni Nairobi.
Kama mbaya mbaya.
Na clubbing nitaenda.
Shida tunakulia na wao huku.
Eh,
Then you are not my type.
same.
Hapo ndo nimeona tupelekani.
Kabisa hadi unaona.
Kabisa. At some point ulikuwa umeanza kuleta vibe, lakini hapo mahali imefika, yani solution ikitokea ati hakuna hiyo solution tena. Like tukule shida na watoto na kuna mahali solution inaweza tokea. Hapo ndo nimeona iezi.
We ndo hujaniget. Hadi hatuelewani. Hadi wacha tu ikae.
Sasa hivyo ndo nimesema hadi miache ikae.
Hatuelewani.
Heri acha ningoje mwenye ndapata my perfect, tutapelekana.
I hope utampata na I hope atakuletea hiyo kofia.
Yeah. Hadi mimi I hope atakutengeneza.
Obviously. Obviously.
Atakupanga vile tumesema.
Kabisa.
Akujenge, akuvalishe fiti. Yeah. Ukae like a lady na mwenye utasikizana na yeye ukiwa na hiyo makeup. Yeah. Hello.
Hi.
Naitwa Spiley.
Spidey.
Yeah.
In full?
Spiley tu. Yaani naitwa Miles, ni vile hiyo ni jina ya usanii. Na wewe unaitwa Magi, jina tamu.
Oh, Maggie. Nice to meet you. Thank you.
Ndio nishapata mtu.
Come on, niambie.
Walai.
Yeah.
Alafu mtaani wapi?
Thika.
Thika. Ah, mimi naishi hapa Dagoretti.
Yeah. Oh, unaishi around?
Yeah.
That's so nice. Okay, tell me about yourself.
Ah, mimi.
Mm-hmm.
Ai, mimi ni kijana tu humble. Mwenye nakuja tu kutafuta tu mtu mwenye tutasaidiana yeye.
Like kusaidianaje?
Si mtu atanirudisha nyuma.
Okay.
Yeah.
Na type yako hivi, like what do you want? Like unataka nini in a woman?
Mimi nataka tu dem kaa wewe.
Dem kama mimi.
Yeah.
Okay. Hii unafaa ni blush, but anyway. Dem kama mimi, like hebu explain, mimi umenimeet leo. Like how come unataka dem kama mimi?
Ka light light hivyo, unaona vile huko?
Eh?
Dem ako na katatu na kacheki pale. Yeah.
Ndio hiyo.
Yeah. Naweza shika?
Ah, come on.
Si leo, si leo.
Si leo, yeah. So like last time I was here, nilikuwa nataka mtu.
Okay. Na hukupata?
Sikupata because mwenye alikuwa hakuwa type yangu.
Kwani alikuwa anakaaje?
Ah, sasa naweza mdescribe aje?
Umrate tu, umrate tu.
Ni mrate tu, like out of 10.
Yeah.
Eh, tuseme 0 point something.
We. Kwa hivyo nimemshinda na ngapi?
Eh, karibu 5.
5 hivi. 5 kweli?
Yeah.
Haiwezi pita hapo.
Haujani prove anything inaweza fanya ipite hapo, so yeah.
Yeah. Okay, you'll know me better.
I have to know you now. Na nataka kujua sai, like sai.
Yeah. Unafanyanga job gani by the way?
I'm an actor.
An actor.
Yeah.
Pia mi ni actor.
Mm-hmm.
Yeah.
So, tell me about it.
Mi show yenye nimepiga mwisho inaitwa Kito yenye iko kwa Citizen.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Okay. Na takuwa boring. Tell me something.
Siwezi kuwa boring.
Yeah, just tell me something. Just talk. I mean, you're the man.
Kama nini hivi?
I know anything. I mean, nimekubamba.
Like
So, unafaa kuwa ukiniambia vitu. Nimekubamba.
si umenibamba by the way.
Eh, na unafaa kuwa ukiniambia nice words.
Yeah.
I mean, kama nimekubamba, so unangoja.
Jua maneno zimeisha, nimekuwa tu maneno zikaisha.
Cut that crap. Niambie.
Kula.
Oh, okay.
Kula tu. Yeah. Ama nikukulishe.
Nah, it's fine.
Baadaye.
So, if hutaki kusema, mimi nitakwambia the kind of guy I want.
Yeah.
For starters, I want a man mwenye ako God fearing, like ever. I want a man mwenye ako God fearing. Are you? Secondly, I want a man mwenye ako na pesa.
Pesa. Pesa iko.
Like, pesa iko.
Pesa iko. Lazima tuende Dubai.
That's nice.
Yeah.
So like how much like do you earn like per month?
Tuseme like 200K.
200 G's per month.
Yeah. Yeah.
Unafanya kazi gani?
I'm a software engineer. Na design na develop websites.
Walai.
Yeah.
Na si unaweza pia niingiza kwa hiyo your work.
So ukikuja, unajua watu ni ukikuja tutaplan.
Siwezi mind. Oh, another thing.
Yeah.
Unaishi na wazazi ama Unaishi peke yako ama something?
Mimi nimerent apartment but naishi na wazazi wangu, nimewalete closer, niwatake care.
Unaishi na wazazi bado?
Mimi ndo nailipa hiyo rent, hiyo nyumba yani.
But bado unaishi na wazazi.
Yeah.
And why is that?
Nilikuwa nataka juu niishi peke yangu nisikuwe bored.
Hauna mtu? Na your ex ama your girlfriend or some. Juu huwezi kuwa handsome hivi na huna mtu.
Nakwambia ilifanyika kitu mbaya by that
What's up?
accident mbaya.
Hey, pole. And what happened after the accident?
Tangu hiyo siku sijaipata mtu anaweza mreplace.
Alikuwa anakaaje? Like qualities zake zenye mimi naweza adapt or something.
Naweza kwambia kitu, ni kama karibu kufanana.
Shit. Na mtu alikufa.
Yeah, it's like you are a replacement.
Anyway, tuache kuongea tu sad stories.
Yeah, okay.
The thing is, umenibamba, nimekubamba. So,
Okay.
at least nimepata mtu ama uko ready? Like, are you ready to settle? Ama uko hapa tu kutafuta tu mtu msmash ama anything?
Mi niko ready. Mi niko ready.
Like, uko ready kusettle?
Hii ni hadi death do us apart. Yeah.
Uko how old, if I may ask?
24.
24 unataka kusettle?
Yeah.
Don't you think that's too early?
Najua every beside a woman there's a hardworking man. Mtu mwenye ameachieve. Yeah. Mimi nataka nitafute mtu ni setu kuliko nitafute pesa alafu nipate demu mwingine pale hivyo kando. Anahitaji tu pesa yako mmalizane muende.
Oh.
Yeah.
So, acha tu nikwambie, I don't believe in 50-50. Are you okay with that?
Ita depend ni wapi. Juu kwa unaweza pata mimi hapa mimi ni mgonjwa ndio sina pesa. Una work.
Mimi na work.
Si unaweza ni support kama mtu wako.
Naweza kusupport, like mali naona inahitajika ama mali unaweza niuliza ni support kama maybe hauwezi ama maybe hauko able. But ile eti unalipa fees, nalipa apartments, unafanya sijui nini, nafanya nini, I don't believe in that.
See, I have money. I can pay.
Yeah. That's why I was asking, ndo tusiende huko mbele, ikuje eti you want me to maybe provide.
Yeah.
No, I won't provide.
Okay.
It is always said that a woman's money is her woman, but a man's money is their money.
Lakini apart from that, si tunaweza saidiana bado.
Yeah, that's why nimesema.
Ikifika in difficult. Yeah.
Yeah, naweza chip in at any given time, but don't ask me to do that.
Yeah.
Usiniambie eti lipia school fees. I mean, you're the man.
Okay.
Yeah.
That is the lady I want.
Really?
Yeah.
Tell me about it.
Mi hadi mtu mwenye nadai ni mtu mwenye yani hata nirudisha nyuma. Mahali nimefika kwa achievement, juu umesema hutaki niishi na wazazi, si ndio?
Yeah.
Itabidi niache hiyo apartment waishi huko wazazi. Then nitafute mahali pengine, mahali tutakuwa tunaishi mimi na wewe. Si unaweza move in?
Tunaweza move in as time goes by, you know?
Yeah.
Yeah. It's nice.
Maybe unanifanya maneno zinaisha. Eh?
Nimejua tu unaniangalia, stop that.
Okay.
So unataka tukimove tu tukae wapi? Juu pia mi honestly sijui nikwambie nini. Like I'm just happy. At least niko na mtu after quite some time. Nilikuwa single.
Unataka tuhamie wapi?
My dream place ya kuishi. Maggie think, my dream place. Okay, honestly say sina in mind, but unajua hii ni kitu ya kukaa chini ufikirie. But unaona this place looks nice.
Gani hiyo? Gani hiyo?
Si hii yenye umesema huku
Huku. Lakini sitaki kuenda mbali na wazazi wangu. Si ndio? Maybe tuende Karen.
Karen.
Yeah. How about that?
Sipendi Karen sana.
Unapenda wapi? Unapenda tu huku.
Like si ati ni huku peke yake.
Ama tuhamie like area ingine, lakini ni huku.
Yeah. Because the place is cool, unaona? Like nimependa hii place.
Okay.
Yeah.
I see your vibe.
Do you?
Yeah. Yeah. Tukule. Yeah, tukule tu tunaongea tu.
Okay, yeah, true. Nini?
Tukule tu, yeah.
Yeah, of course. Naweza uliza we ni tribe gani?
Mimi.
Just a question.
Yeah, mi ni Taita.
Mtaita.
Yeah. And you?
Mkamba.
Mkamba.
Yeah.
Maembe tunakula hatukuli.
Maembe tunakula.
Meiva kama hizo maembe by that. Sijakwambia.
Thanks.
Mimi naona nikienda kukaa ushago kwenu sasa.
Wewe?
Napenda maembe.
Napenda maembe.
Yeah.
Kwani Taita hakuna maembe?
So unajua huku kwetu si kama za huku kwenu. Kila mahali tu nikisikia tu maembe Ukambani, maembe Ukambani, maembe Ukambani.
Ah.
Yeah.
Utaki kusikia story yangu ya my love life?
Usiniambie.
Si uniulize.
Si uniambie tu alikuwa aje? Ama alikufanyia nini?
Alikuwa anakaa poa for starters because I go for looks. Kwanza, najalingi sana sura ya mtoto.
A baby face hivi.
At least katoto kanakaa vizuri. Najua tena hii generation inakuja mtoto ana sura, atabaguliwa na mtoto wengine.
Kwa naangalia hii, kwani babako alioa akiwa 40?
Unajua? Nini?
Babako alioa akiwa 40?
Ah, leave alone that one.
Okay.
So my ex was this guy, alikuwa anakaa vizuri, nini nini. He's a good guy, a good looking man, a good fearing man, a man with money.
Okay. Yes.
Siti nafanya hivi kucompare, but he's a hoe and I hate hoes.
Okay.
Like I hate hoes. Unajua kwa nini nachukia hoes? In my father's house, I'm the first daughter. I'm the only sister to my brother.
I see. Okay.
So I come first in everything.
Uf, wao wanakutegemea. Like wao wanakuangalia sana.
Hawanitegemei, hata sio. Like, I go first. Like, mimi nakwanga priority number one.
Ndio nauliza wanaangalia character yako vile una move hivyo hivyo.
Hapana, hawanifuatilii sana because I'm a grown ass woman like sahi, but like nitakwambia je, like na prioritize in everything. If ni kuchoose anything, lazima Maggie aulizwe. If ni like if ni anything any decision yenye inafanywa kwa nyumba lazima mimi niulizwe.
Nataka hivi.
Brother yangu akitafuta dem lazima niulizwe dem anakaaje.
Okay.
Like what do you think about this girl?
Kama brother yangu.
So if I have to be your girlfriend, you have to prioritize me.
Okay. Okay.
Like in everything.
Kila kitu mimi nishakubali.
Are you okay with that?
Yeah.
Na mbona unakubali so easily? Like
'Cause najua nikikuangalia hivi naona like ni kama unanitoa zile fikra zenye zilikuwa like zile za huko nyuma.
za gani?
Huyo demu tulikuwa na yeye by the. Nilikuwa nakwambia yeah.
Your ex.
Aliendanga nikakuwa bored, yani like life yangu ikachange. Hadi nikaanza kwenda clubbing, mimi nilikuwa mtu wa church.
Oh.
Sasa naona ni kama nikipata mtu kaa yeye, nikaona I'll change, I'll change.
Talking of clubbing, unawezaje take a woman mwenye ana kunywa, mwenye analewa?
Unajua haiwezi make sense. Kwa sababu imagine hadi wewe tukiwa na watoto wanapitia hapo tu wanaona mamangu ni mlevi.
Si ule ulevi ya eti so unaanza kustaga like sasa seme naweza seme kama a weekend naweza kuwa nikienda out na my besties, my friends.
Kale kadogo. Hii iko sawa. Nenda out. That's good. Yeah.
Will you be comfortable?
Niko sawa.
What about me na wewe tukienda in a club?
Okay.
Tukienda clubbing yenye tumepanga.
Yenye tumepanga, si ndio? Juu unapata watoto wetu pia wakikuja huku in future wasihangaike. Like tukue, yani tuko in concern na wao na bado unapata tunawaangalia na bado tunaji.
Hii mwenye hapo inakaa vizuri. Endelea tu kuongea. It's nothing.
Nitoa timing.
Niambie tu.
Yeah. Iko hivi, yani tunashughulikia watoi, wanakaa maisha fiti na bado si tunaishi maisha fiti.
So unataka watu wangapi? Like let's say, for example.
Two can do.
Two.
Yeah. Kama unataka wangapi?
Gender? Like una prefer gender gani?
Wote.
A girl and a boy.
Yeah.
Mi niko funny. Niko na dream kids. Funny.
Wangapi hivi?
Twins, like twins wawili alafu kamoja, to five kids.
Twins? Twins, ladies, maboys.
Sasa nikiweza pata twins, first born madem, alafu second born maboy.
Matwins bado.
Alafu last born kakue kadem.
Hii ni mpango ya Mungu, bado inaweza kuwa hivyo. Huwezi jua.
Naombanga daily for that. I do.
Hadi mimi nishaikuwa na hiyo dream ya kuwa na matwins.
Gani hiyo?
Lakini sasa unapatanga ni mpango ya God, so huwezi jua.
Yeah, so kwa lineage yenu hakuna mtu ako na twins, at least tuone kama tunaweza angukia.
Nishaikuwa na twins, sijakwambia.
Uko na twins?
Yeah.
Like you have kids?
Niko na brother yangu twin. But pia story yake ni different.
Oh, like you have a twin brother.
Alipass. Alianguka na pikipiki.
Sorry, manzi. I'm so sorry.
No.
Ume lose so many people in your life.
Two.
Two only.
Yeah.
But you have both parents. Wale wengine wako sawa.
Wote wako. Yeah.
That's nice. Mimi sijai lose anyone in my life. Nishai, a close friend though, high school.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah. Kwa hivyo naona hiyo ligi ya kupata matwins tuko hapo.
Yeah, tukiweza pata twins, that will be good.
Okay, do you say so much?
Yeah.
Yeah?
Tumematch?
Yeah, it's a match. I mean, why not?
Second date?
Yeah, second date.
Ama ukam kwangu.
Nini?
Ukam kwangu.
Aha, kwako a bit tricky leo because second date maybe a nice restaurant somewhere.
Labda second date. Okay.
Maybe we can chill, get to know you, you get to know me.
Mahali pengine ama tu hapa. Valentine's Day.
Oh,
Yeah.
you want me to be your Valentine?
Yeah.
Okay.
That's good.
Uliza bas, ask nicely.
Can you be my Valentine?
Ask nicely.
Gosh. Will you be my Valentine?
Ask nicely.
Okay. After here, I have a surprise for you.
Really?
Yeah.
Ntafurahia sana.
Because you're my Valentine. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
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 Yeah. Hello guys, nimekuwa kwa date na mademu watatu. Wa kwanza alikuanga moto. Tumepelekana. Hadi sijui hadi nini ameniambia wallahi. Hadi venye tu aliingia tu kwa mlango, mi akili yangu tu ilimkataa.
Hey guys, it's me again. Hey, I've never had such a date. Did I have expectations of getting the person? Yes, I did. Did I get the person? Mm-hmm. Msiwahi kuwa na expectations. The guy is so hayuko formal in short, very uninformal, if that's the way I can put it best. Does he know what he's talking about? Mm-mm. Yani, mi sijaiona software engineer anavaa kofia mea culpa. Anyways, it's a no from me so far. Hey, software engineer na mea culpa ya high school. I was like, I know. You don't even know leather. You don't know the price of such things. Ngoja, how can you be a software engineer? You are self-employed and you earn in dollars. Hey, they just don't add up. They don't make sense. It is not making sense in any way possible. Anyways, that was my view.
Twende wa pili. Dem hataki kuchange. Ni makeup, makeup. Sura personal hakuna. Hapo ilibidi tu nika cut off tu mapema.
So guys, hey, that date was so horrible according to me. Sioni kama nitapea huyo mtu chance. Ye ka software engineer, aende tu atafute huyo software engineer demu yake mwingine. First of all, ye anakaa tu narcissist. Kenya amesema ndio like anataka ikue, and I'm not ready for that. Yeah, I don't think like he's the kind of guy I want. First of all, he's not even willing to listen. He just wants whatever he wants. Yeah, I don't think we can stand a chance.
Alafu kuna watatu sasa. Hiyo ni hadi kifo. Marriage imefanyika already. Hadi mali yako najua tu ananifikiria.
Clock it guys, clock it. So leo nimekuja kutafuta mtu. The second time nimepata mtu. Sikuwa najua kama naweza pata mtu honestly. But ni mambo ya God. So I'm very happy. An advice to kila mtu, tafuteni watu. Mwache kukaa single. Tafuteni watu guys. Bye.